Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, tukiwa moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi nchini Kenya. Na kilichotuleta hapa basi leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ni kumpokea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hivyo watu wamejitokeza wengi sana wa kutosha katika eneo hili kwa ajili ya kumpokea mtu wa Mungu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kuachilia ile neema na kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya taifa la Kenya. Na baadhi ambao watu wameambatana nami katika mapokezi haya basi ni ndugu zangu ambao wako pembeni yangu, mkono wa kushoto na mkono wa kulia kama ambavyo naona, na watajitambulisha majina yao, watazungumza namna ambavyo wao binafsi pia wana shauku na furaha ya kumpokea mtu wa Mungu Nabii Rolinga. Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Tumefika hapa kumpokea mtu wa Mungu Nabii. Nyinyi kwenu kama Wakenya, hebu tueleze vile ambavyo mnajisikia kwa sasa.
Tunafurahia sana kututembelea hapa Kenya. Ni baraka kubwa sana kwa Wakenya kwa sababu tunajua ataleta kutuhubiria na kuombea watu wapone, watu waokoke. Vile tunaona kwa mitandao yake ya YouTube na Haleluya TV. So tuko na matumaini na matarajio makubwa sana kwamba vile tunavyoona tu kwa hizo mitandao ndivyo itafanyika tu hapa kwetu Kenya.
Kuna watu ambao inawezekana walikuwa waamini, wakisikia matangazo, wakiona flyers na nini, wakisema kwamba ni kweli nabii atakuja. Nyinyi mnawaambiaje sasa?
Sisi tunawaambia, tunawapea hizo flyers. Tuseme tu ni Mungu amempatia hiyo maono ya akuje Kenya kwa sababu ni wengi sana tulikuwa tunatarajia akuje, na maombi yetu ilikuwa akuje, na inaonekana sasa maombi yetu imejibiwa.
Amina. Asante sana. Bado niko na dada mwingine ambaye ni pia naye atatuambia matarajio yake, furaha yake. Kwanza utuambie majina yako. Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Majina yako?
Irene.
Irene, tumefika airport leo kumpokea mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Wewe kwako kama Mkenya, kama kijana pia, tueleze furaha yako.
Mimi nina furaha sana maana hii siku tumeitarajia sana. Na Wakenya niwaambie ya kwamba baba amefasili. Wale walikuwa nadhani labda si kweli, tukiwapea flyers, tukizunguka, tuko hapa wakati kama huu kama saa 7 ya usiku. Saa hii mkituona tuko airport, tuko hapa bure. Tuko hapa kumpokea baba.
Sawa, nataka uwakaribishe kwenye mkutano tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 pale viwanja vya City Stadium.
Okay, Wakenya wenzangu nawakaribisha katika mkutano tarehe 10 hadi tarehe 12. Muje nchi yetu ipone, nabii ana neno kwa hili taifa. Kwa hivyo karibuni wote kuanzia saa 7 hadi saa 10.
Amina. Na mtazamaji wa Haleluya TV, ndivyo ambavyo ndugu zetu hawa wenyeji wa taifa la Kenya na hususan katika jiji hili la Nairobi, ndivyo ambavyo wamekukaribisha wewe mwananchi wa Kenya popote pale ambapo unatutazama kupitia Haleluya TV na popote pale ambapo unatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, kokote kule, inawezekana ikawa pia kwenye magrupu ya WhatsApp, basi unatupata kupitia Haleluya TV. Na sisi tunakwambia kwamba mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga amefika rasmi katika ardhi ya Kenya na yuko tayari kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya taifa la Kenya na Wakenya wote. Kwa hivyo endelea kutazama Haleluya TV na mambo mengi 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 yatakujia kutokea hapa. Na hivi sasa basi tunasubiria tu mambo yakae sawa. Muda sio mrefu utapata nafasi ya kuweza kumuona Prophet moja kwa moja kupitia Haleluya TV. Endelea kutazama Haleluya TV. Mimi naitwa Lucas Masunga. Na mtazamaji wa Haleluya TV, kama ambavyo unaweza kuona na tayari mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ndio huyo amefika, na kinachoendelea basi anapokewa na mapokezi hayo mazuri ambayo yanafanyika hapa, basi akipokea shada la maua, lakini pia watu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa wakiwa wanaendelea kumkabidhi, anampewa hilo vazi la Kimasai kuonyesha ishara ya ukaribisho katika ardhi hii ya Kenya, tayari kabisa kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu amekusudia katika taifa la Kenya. Lakini pia yupo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Tetemeko, na hivyo basi anasalimiana na baadhi ya viongozi wa kanisa la Omega ambao wako hapa Wamejitokeza katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Basi wote kwa pamoja wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba wanatoa heshima zao kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye yuko hapa. Basi waumini hawa wana piga makofi kuashiria namna ambavyo wanampokea katika viwanja hivi vya Jomo Kenyatta. Na basi muda sio mrefu tutapata nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye moja kwa moja kupitia Haleluya TV, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo pia vimejitokeza katika viwanja hivi. Kwa hivyo endelea kutazama Haleluya TV na muda sio mrefu basi utapata nafasi ya kuweza kumsikia nabii akizungumza kupitia vyombo hivi vya habari moja kwa moja. Yes, kwa hivyo tayari na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kumsikia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi wa Kenya. Mtu wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Umefika Kenya na Wakenya wengi ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao wanazungumza kwa habari ya kuelekea kwenye uchaguzi mwaka 2022 na wanatamani kusikia chochote kutokea kwenye eneo hilo. Nabii, pengine una jambo la kuzungumza kwenye hilo kuelekea kwenye mkutano mkuu ambao unafanyika Disemba 10 hadi 12 katika viwanja vya City Stadium.
Amen. Kwanza nashukuru sana kupokelewa hapa nchini Kenya na kuanzia uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, makamu wa rais, maseneta wote na uongozi wote. Nashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu kwa kukubaliwa kukanyaga katika nchi yao. Hilo ni kubwa sana, lakini namshukuru Mungu ambaye amenisaidia kunisafirisha salama kutoka Lagos nchini Nigeria, tukiwa tumemaliza ibada ya shukrani ya baba yetu Nabii TB Joshua. Kwa hiyo ile neema ya pale, Mungu amenipa neema kwamba baada ya Lagos na ikanyaga ardhi ya Kenya kabla ya kukanyaga nchi yoyote. Kwa hilo tu lina haleluya. Kwa hilo tu linatosha kwamba serikali ya Kenya na nchi nzima ya Kenya tayari imepata neema na kibali, kwa sababu kuna kitu kikubwa kitaenda kutokea. Ni kawaida kwamba kila nchi, hasa nchi za Afrika, napokaribia mambo ya uchaguzi, kuna mambo mengi sana huwa yanajitokeza. Sio tu kwa habari ya Kenya, hata Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, nchi nyingi sana hasa za Afrika na mataifa mengine makubwa. Tuliona hata uchaguzi wa Marekani, tuliona chaguzi mbalimbali za mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kusemea kwa habari ya nchi ya Kenya tu kwamba ndo kunaweza kutokea changamoto, hapana. Ila kila taifa inapotokea mabadiliko ya kisiasa na mabadiliko ya uongozi, lazima kuna mvutano hapa na pale. Sasa ashukuriwe Mungu amenipa neema ya kukanyaga kwenye ardhi hii zikiwa zimebaki siku miezi kadhaa kabla ya uchaguzi wa 2022, na huu ni mwezi wa 12. Tunafunga mwaka wa 2021 na tunafungua mwaka wa 2022 ambao ni mwaka wa uchaguzi. Mimi naamini kabisa Rais Uhuru Kenyatta na uongozi wake wote na serikali yake, kitendo cha kukubali mimi kukanyaga kwenye nchi yake, ninaamini uchaguzi wa mwaka 2022 utakuwa ni uchaguzi wa amani na kutenda haki. Na thimu ambayo ipo na ambayo tumekuja nayo baada ya kupata mwaliko huu mwaka huu mwezi wa 5, na mpaka Mungu ametupa neema sasa ya kupanga ratiba na kufika hapa mwezi huu wa 12 mwaka huu. Lakini kitu kikubwa ambacho nashukuru serikali ya Kenya ni kwamba ilitambua kwamba kabla ya uchaguzi aweze kuwepo maombi, yawepo maombi, iwepo mkutano ambao utaliombea taifa. Na ndio maana Mungu akanipa theme ambayo inasema Heal Our Land Kenya. Kwa tunaamini uponyaji tayari unaanza kufanya kazi kabla ya ugonjwa. Ni vyema kuchukua tiba, kuchukua kinga kuliko tiba. Kwa hiyo naamini mkutano huu wa tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12 wa Kenya tayari kuna kuchukuliwa, tayari kuna ardhi inaenda kutibiwa kabla ya madhara yoyote hayajatokea. Na niamini tu kwa viongozi wetu watakaogombea nafasi kubwa ya urais ambao tayari wako katika maandalizi na nadhani kampeni zimeanza. Mimi niwaombe kabisa, Uongozi ni dhamana, na uongozi unaongoza watu ambao ni raia wa kwako, na uongozi ni uzalendo wa nchi yako. Kwa hiyo niangalie sana yule ambaye Mungu amemkusudia kuweza kuitawala Kenya kuanzia 2022 mpaka 2000 nadhani na 20 na ni miaka minne nadhani 26. Yule ambaye Mungu atakuwa amemteua, maana Mungu ndo anaweka wafalme kwenye viti vyao. Yule ambaye atakuwa hajapata kuteuliwa, basi isiwepo shida yoyote wala uchafuzi wowote ambao unaweza ukasababisha kumwagika kwa damu za Wakenya. Kwa sababu ukitawala nchi ikiwa kuna raia ama wananchi wamemwaga damu wengine kwa ajili ya uongozi huo, tayari utawala wako unaanza kuingia shida na sauti za damu za watu zinaanza kulia. Kwa hiyo automatically katika ulimwengu wa roho na katika nguvu za Mungu na katika Mungu unakuwa unapitia kwenye ugumu katika utawala wako. Kwa hiyo niombe sana. Tunaona uchaguzi uliopita kulitokea shida kidogo katika nchi habari ya uchaguzi, lakini ninaamini tulinde sana damu za Wakenya zisimwagike tena katika nchi, hasa katika uchaguzi wa 2022. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa ngazi za juu wanaowania ngazi ya urais. Ngazi ya urais ni kiti kimoja na Mungu anamjua aliye wa kwake. Na nadhani hivyo kuja mwezi wa 7 kuna kitu nilizungumza in a parable kwamba ni nani ambaye Mungu ameshamuona anaweza akaiongoza Kenya kuanzia 2022. Kwa hiyo yule ambaye Mungu amemkusudia kuiongoza Kenya, kitendo cha yeye kupita, manake wanadamu tunampitisha, tukishampitisha tayari Mungu anamthibitisha. Kwa hiyo zamani Mungu ndo alikuwa anaweka watu, lakini leo hii sisi watu ndo tunawaweka wafalme wetu kwa kupiga kula. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu atayafanya, na uchaguzi wa mwaka 2022 utakuwa ni uchaguzi wa haki na amani.
Mtu wa Mungu, pengine kwa kumalizia, naomba uwaalike Wakenya wote kuelekea siku ya Ijumaa hadi Jumapili ambayo itakuwa ni Disemba 12.
Amen. Nashukuru sana. Naamini kukanyaga kwangu hapa kwa nje ni kama mwanadamu, lakini si mimi bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo ninaamini Yesu Kristo ndo kaikanyaga ardhi hii ya Kenya. Na Yesu Kristo kila mahali alipokanyaga watu waliona mabadiliko ya maisha yao na nchi ilibadilishwa. Kwa hiyo najua kabisa nchi ya Kenya inaenda kubadilishwa. Inaenda kutoka kwenye siasa za kidini, siasa za kikabila, siasa za hawa ni wa Kikuyu, hawa ni Wajaluo. Inaenda kuwa na siasa ya haki na amani. Ikishaweza kutoka kwenye ukabila, tayari siasa ya Kenya itakuwa nzuri sana. Na niwakaribishe sana katika mkutano wa Kenya wote. Na bahati nzuri tunajua kabisa viongozi wakubwa wa nchi, Mungu atawapa neema ya kuwepo pale. Wale mnaogombea kuanzia ngazi ya nafasi ya urais, maseneta, wawakilishi wa bunge ndani ya bunge na viongozi mbalimbali. Huu ndo wakati wa kuombea nafasi yako kabla ya siku ya uchaguzi au mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo niwakaribishe pale kwenye uwanja wa City Stadium, barabara ya Jogoo Road. Kuanzia mkutano utaanza, kutakuwepo na madarasa mbalimbali kuanzia asubuhi saa 7 mkutano unaanza, na baada ya hapo uponyaji utaanza kuendelea. Kitu cha kushangaza, tayari Yesu Kristo alishatangulia kabla yangu. Ndio maana tumeona kwenye kipindi cha screening mtu amekuja atembei, amekuja aongei kwa miaka 3 na amekaa ICU miezi 6. Lakini mimi sikuwepo. Lakini Yesu Kristo tayari yuko kwenye ule uwanja na yule mama akapona na akaanza kuongea tangu siku ile. Kwa hiyo hii inadhihirisha Wakenya tayari kuna neema kubwa sana. Mimi ninaenda pale kutumika kama chombo tu ambavyo kama tunatumia hizi mic, lakini kuna controller wa hizi mic ambao ni waya waandishi wa habari. Kwa hiyo na mimi pale tayari ufalme wa Mungu, serikali ya mbinguni tayari imenituma mimi katika nchi ya Kenya. Wao ndo wenye mamlaka, wao ndo wataachilia nguvu na neema, ambapo mimi nitakuwa nikitumika kama chombo cha Mungu na Yesu Kristo. Kwa hiyo uponyaji, kufunguliwa, watu kutolewa kwenye mateso, laana mbalimbali, kuombea nchi, na tutakuwa na maombi maalum ya kitaifa ambayo nadhani tutafanya tarehe 12 wakati tunamalizia mkutano. Yatakuwa ni maombi maalum ya kuombea taifa tu la Kenya tarehe 12 mwezi wa 12, ambapo nimewaambia pia ni independence ya nchi ya Kenya, ni siku ya sikukuu ya nchi ya Kenya. Kwa hiyo tarehe tutakuwa tukiomba uhuru kama ambavyo ni siku yao ya uhuru, tutaiombea nchi ya Kenya maombi maalum ya kitaifa.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana na Mungu aihifadhi na kuiponya nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante mtu wa Mungu, tukushukuru.
Amen. Thank you. Thank you.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, basi hivyo ndivyo ambavyo mtu wa Mungu nabii anahitimisha baada ya kuzungumza, baada ya kufika katika viwanja hivi vya kimataifa vya ndege, na tayari anaelekea kule ambako kumeandaliwa kwa ajili ya kuelekea katika sehemu yake ya mapumziko. Endelea kutazama Haleluya TV. Hususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuombea taifa la Kenya, kwa maana ya kuombea amani, kuombea utulivu na Wakenya wote. Lakini pia amezungumza miongoni mwa mambo ambayo ameainisha ni swala zima la masuala ya ukabila ambayo yamekuwa yakisumbua kwa muda mrefu katika ardhi hii na taifa la Kenya kwa ujumla wake, na akimsihi Mungu kuweza kuwasaidia Wakenya na kuweza kuondokana kabisa na changamoto hizo za kimakabila ambazo zimekuwa zikiwasumbua na kuleta machafuko mara kadhaa katika chaguzi mbalimbali. Kwa hivyo kutokana na hayo ambayo mtu wa Mungu ameyazungumza mara baada ya kutua na kukanyaga katika ardhi ya Kenya, basi tunaamini ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa amewajulisha watu wake manabii. Basi kwa yale ambayo mtu wa Mungu ameyazungumza, basi ni hakika ya kwamba Mungu aliye hai ameweza kumjuza hayo, na ndicho ambacho amekizungumza mara baada ya kutua katika ardhi hii ya Kenya. Hivyo Wakenya matarajio ni makubwa sana. Na mtazamaji wa Haleluya TV, basi kutokea hapa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, mimi nikwambie ndivyo hivyo ambavyo tumekamilisha mapokezi au ile sehemu ya mapokezi ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye amekanyaga katika ardhi ya Kenya tayari kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa City Stadium pale barabara ya Jogoo kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa Disemba mwaka 2021. Naendelea kukualika kama ambavyo mtu wa Mungu Nabii amefanya, kuwaalika Wakenya wote katika uwanja ule tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya taifa la Kenya na Wakenya wote. Mimi naitwa Lucas Masungwa kutokea hapa katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta, nikwambie sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambao umenifuatilia kuanzia mwanzo hadi wakati huu, lakini pia shukrani pekee zimwendee cameraman wangu Aban pamoja na director Hope Ezekiel.